Rais William Ruto na Waziri Mkuu wa Japan Kishida Fumio wametia saini mikataba mbalimbali alipozuru ikulu ya Nairobi mchana wa leo.
Haya, tuma voice.
Rais Ruto akimhongera Waziri Mkuu Kishida kwa kutoa msaada wa shilingi trilioni 6.5 pesa za Japan ili kuzifadhili mataifa yanayokuwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kenya recognizes Japan's exemplary leadership in the climate agenda, stating or starting all the way from Kyoto 25 years ago. Japan's commitment of 6.5 trillion yen to climate finance for developing countries for the 5 years from 2021 to 2025.
Serikali ya Japan ikiahidi kuwekeza katika eneo la Dongo Kundu na kuimarisha uhusiano wa kibiashara na serikali ya Kenya.
I also undertook that Kenya is going to facilitate investment of Japanese companies and also support Japan to be able to finance Kenya's infrastructure and other developments.
We also agreed to launch the industry dialogue to accelerate our bilateral industrial cooperation.
Kando na hayo, viongozi wale wamekubaliana kuhusu kusitishwa kwa vita vinavyoendelea katika taifa la Sudan, Japan ikisema itashirikiana na Kenya kusuluhisha vita vya Sudan na mataifa ya upembe wa Afrika.
We further agreed to call for a cessation of hostilities immediately without preconditions, assure the safety of civilians, including diplomatic and humanitarian personnel, and allow safe passage of humanitarian assistance and the safe movement of people seeking security.
And as part of that endeavor, we will dispatch the special envoy for the Horn of Africa to respective countries, and in order to respond to the deteriorating humanitarian situations in Sudan and in neighboring countries.
Kuhusu vita vinavyoendelea baina ya Urusi na Ukraine, Waziri Kishida amepinga utumizi wa silaha za kinyuklia ambazo Urusi imekuwa ikishinikiza kutumia.
And we call on the international community to work in concert and to collaborate in bringing the Russia-Ukraine war to an end.
Russia's threat of the use of nuclear weapons is totally unacceptable, and the use of nuclear weapons indeed should never be tolerated.
Kishida anatarajiwa kuwa humu nchini kwa siku 2 atakapokuwa anazuru taifa lingine la Afrika.
Haya, tuma voice.
Zablon Macharia, Undugu TV.